Asilimia 19 pekee ya wakazi wa jiji la Nairobi wanatumia maji ya bomba kwa mujibu wa takwimu za shirika la kijamii la KIWASH. Maji haya hayana madini ya Flouride iliyozidi. Mteja anaweza kununua maji kwa kutumia kadi yenye umbo la sarafu.
Hii ya kunywa tunauza lita 20, 20 shilling, na hii ya kuosha nguo hiyo tunauza 10 bob each, ya 20 liters. Unga hapa iko shimo hapo tunawasha kidogo, wale ako na token wananunua maji kutoka hii shimo, yani iko hapo kwa mlango.
Mteja anaweza kununua maji kwa kutumia kadi yenye umbo la sarafu inayojazwa hela. Kiwango cha chini cha hela cha kujazia kadi hiyo ni shilingi 200.
Haya maji ndio natumia kukunywa na ni maji safi, haijawahi nidhuru maisha, life yangu. Tulikuwa tunatumia zenye tumewekewa na kaunti, ni kama saa zingine inanuka, ni kama iko na sewage.
Mradi huu wa kusafisha maji unasimamiwa na watawa wa Katoliki wa Mtakatifu Francis mtaani Kasarani. Watawa hao wanasimamia pia hospitali ya kijamii mtaani humo. Mabomba haya hutakasa maji kwa kutoa uchafu unaoonekana kwa macho, kadhalika aina mbalimbali za chumvi. Maji hayo yanasafishwa kwa kutumia mitambo ya kisasa kama anavyoelezea Patrick Maina Kubai, mtaalamu wa kiufundi kwenye mradi wa Kasarani.
Hii sehemu ya kwanza ndio inatoa hayo mambo biological, na sehemu hii inatoa yale mambo ambayo ni chemicals. Hapo ndipo inatolewa yale madini kama Flouride ama magnesium ambayo saa ingine inaweza kuwa zaidi, imezidi kiwango cha matumizi ya binadamu.
Malalamishi ya magonjwa yamepungua. Magonjwa ambayo sana yanaletwa na maji ambayo sio safi, kuumwa na tumbo, kuendesha, kupata homa ya tumbo, hizo zimepungua sana katika hospitali.
Ili mradi huu uweze kuendelea kujisimamia, watawa wa Mtakatifu Francis walianzisha shughuli ya kufunga maji ya chupa yanayouzwa madukani kwa umma mtaani humo. Maji haya yanamiminwa kwenye chupa kubwa au ndogo na kufungwa ili kuhakikisha yako salama na safi kwa matumizi. Ni muhimu kuyawekea vibandiko maalum ili yaweze kutambulika sokoni. Mradi wa KIWASH umezinduliwa kwenye kaunti 9 kwa jumla za maeneo ya kanda ya Ziwa Victoria na Ukambani iliyo mashariki ya Kenya.
Tulishirikiana kwa hivyo na shirika la Dow Chemicals na sisi KIWASH tukiwa tumefadhiliwa na USAID kusaidiana na Little Sisters ili kutoa madini ya Flouride kutoka kwa hiyo maji. Tumeweza kupata hiyo mtambo na maji safi imepatikana huko Kasarani.
Mradi wa KIWASH ni mpango wa miaka 5 chini ya ufadhili wa USAID. Dhamira ni ya kuimarisha maisha ya wakazi wa kaunti 9 unakopatikana.
Does not coincide so.